Tukutane katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa 3. Fungua pale. Korinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile 12 mstari wa 3. Tutasoma mahali pale.
Wakorinto wa kwanza 12,
Tusome wote, wote tumefika pale. Wote tumefika kwenye hiyo andiko. Fungua hiyo andiko.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 3, Biblia inasema,
Korinto wa kwanza sura 12 mstari wa 3. Ningependa wote tukasoma pale.
kwa hiyo na waarifu,
Kwa hiyo na waarifu, tuseme wote, kwa hiyo na waarifu,
kwa hiyo na waarifu
kwa hiyo na waarifu,
ya kwamba
ya kwamba
hakuna mtu anenaye
hakuna mtu anenaye akiwa katika Roho wa Mungu
katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa,
kusema Yesu amelaniwa.
wala hawezi mtu kusema
Wala mtu hawezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Neno la Mungu linasema haiwezekani. Kama hauna Roho Mtakatifu, kama hauna mwongozo wa Mungu. Kwa maneno mengine, tukimwona mtu ambaye hajaokoka, ambaye hana Roho Mtakatifu, lakini akajikuta anamsifia Mungu, anamsifia Roho Mtakatifu, anamsifia Yesu, maana yake ni kwamba Roho mwenyewe ameishaingia pale, anamuoperate. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mpigie Yesu makofi. Sijui kama kuna watu wamenielewa. Nataka tuelewane kwanza ili nisonge mbele. Amen. Wangapi wamenielewa? Kwamba ukiwa na Roho wa Mungu haitatokea ukajikuta unalani, unalalamika, Yesu huyu amelaniwa. Lakini pia haiwezekani tu mtu akajikuta anasema ya kwamba anasema Yesu ni Bwana ikiwa hana Roho Mtakatifu. Akifanya hivyo ujue ana Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mpigie Yesu makofi. Nataka kusema nini hapa? Nataka kushirikisha ujumbe unaosema next level in a tune of Holy Spirit. Amen. Ujumbe unaosema level ya pili, hatua yako ya pili katika mtazamo wa Roho Mtakatifu. Kuiendea hatua yako ya pili katika mtazamo wa Roho Mtakatifu. Ujumbe wangu utasema kuiendea hatua yako ya pili katika mtazamo wa Roho Mtakatifu, ama katika kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kuiendea hatua yako ya pili, kuiendea next level yako katika mtazamo wa Roho Mtakatifu, ama katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Amen. Wiki iliyopita nilizungumza mwombe yeye ajuae hatua yako ya pili, si ndio? Mwombe yeye anayejua mambo yako kuhusu hatua yako ya pili. Amen. Tulikuwa tunazungumza na ujumbe wa kumwomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumwomba Yesu kwa sababu yeye anajua hatima yetu. Hatua yetu ya pili ni ipi? Kutoka hapa nilipo leo, nimelazwa, niko kitandani, siwezi, ninaumwa, nimelazwa kitandani, nina kansa, nina HIV, nina maradhi mchungu mzima, mtoto wangu anapumulia mashine, sijui mama anapumulia mashine, sijui baba anapumulia mashine, sijui mtaji wangu umefirisika. Hapa niko, lakini nahitaji kutoka hapa niende hatua nyingine ya pili. Tukasema muombe basi yeye anayejua hapo lipo na anayeweza kukutoa hapo lipo kwenda hatua nyingine ya pili. Yeye anajua. Haleluya. Muombe huyo, ukimwomba huyo inawezekana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tukaziangalia habari za mtu mmoja anaitwa nani? Kalebu, si ndio? Amen. Alimfuata nani? Yoshua, akamwambia juu ya urithi wake, na ikawezekana akapewa mlima Hebroni, na tangu siku hiyo mlima Hebroni ukahesabika kuwa ni mali yake halali mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka nizungumze ujumbe unaosema kwamba kuiendea hatua yako ya pili katika mtazamo wa Roho Mtakatifu. Tumesoma andiko linasema ya kwamba Hakuna mtu anayeweza kusema Yesu amelaniwa akiwa katika Roho Mtakatifu. Na haiwezekani mtu akasema Yesu ni Bwana isipokuwa yu katika Roho Mtakatifu. Nataka nizungumze kitu gani? Kwamba Roho Mtakatifu anahusika sana na matokeo ya kesho yetu. Anahusika sana na matokeo ya hatua yetu ya pili. Anahusika sana na kile unachotaka kitokee. Haleluya, watu wa Mungu. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu inayotuongoza, inayotusukuma kuzungumza, kutamka mambo fulani na kuyakataa mambo fulani fulani, tukatamka mambo mengine ambayo yale mambo yanatuwezesha tukajikuta tumeenda hatua yetu ya pili na hatua ya tatu, hata ya nne, hata ya tano, hata ya sita. Taja hatua zote utakazofikiria. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu itakusaidia kukutoa hapo ulipo, kukupeleka hatua nyingine. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tupungiane mikono hivi. Mmekaa kimya sana, natishika. Kama mnanielewa ama kama hamnielewi, lakini naamini mnanielewa. Bwana asifiwe sana. Nazungumza Roho Mtakatifu anahusika sana. Tumeshajifunza neno la Mungu. Mimi nakuletea ujumbe huu ukutoe hapo ulipo, ukupeleke kwenda hatua nyingine. Umeshamwomba Mungu, amen, kuhusu kwa huyu yule anayeshikilia hatima yako, yupo na ameshakusikia. Anataka sasa uondoke uende hatua nyingine. Lakini ili hayo yatokee, Roho Mtakatifu anasubiria angalie. Unasema Yesu amelaniwa ama unasema Yesu ni Bwana? Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Unaendelea kukiri ya kwamba Yesu hawezi ama Yesu anaweza. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Unaendelea kusema Yesu anaweza ama hawezi. Yesu ana nguvu ama hana nguvu. Kwa sababu maandiko yamesema haiwezekani mtu akasema Yesu ni dhaifu ikiwa ana Roho Mtakatifu na yuko katika Roho Mtakatifu. Kama atasema hivyo, hayuko katika Roho Mtakatifu. Lakini akiwa na Roho Mtakatifu atakiri ushindi kila siku. Haleluya, watu wa Mungu. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Kiufupi nataka kuzungumza na wewe juu ya hali iliyopo mbele yako, lakini wewe matamshi yako yasiwe kuhusu hali ulionayo. Matamshi yako yawe tofauti na hali iliyopo. Yaendelee kuamini kitu kizuri kinatokea. Haleluya. Yaendelee kuamini ushindi unatokea. Haleluya. Akili yako endelee kuamini ya kwamba kuna breakthrough inaenda kutokea. Haleluya. Hata kama kuna mgonjwa, wewe ona mgonjwa anakula, anaishi, ana survive. Haleluya. Ukimwona kuna mgonjwa, unatazama kuna mgonjwa, ukaamini kuna mgonjwa, kinachotokea ni kwamba Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako atashinda kufanya kazi yake inayotakiwa kupeleka kwenye uhalisia wa kile unachokitaka. Haleluya. Roho Mtakatifu anasubiri unene kitu naye akigonge muhuri. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, mimi natazama neno langu nipate kulitimilisha. Mungu anatazama neno lako apate kulitimilisha. Umenena nini mwaka huu? Umenena nini mwezi huu? Unanena nini kwa ajili ya mwaka unaokuja? Unanena nini kwa ajili ya familia yako? Unanena kitu gani kwa ajili ya maisha yako mmoja mmoja? Haleluya. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anatembea kwenye kauli. Ama anaweza akatembea kwenye kauli yake, ama anaweza akatembea kwenye kauli yetu. Anaweza kutembea kwenye kauli yako. Ndiyo maana mwandishi anasema, kwa hiyo nawaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kusema Yesu amelaniwa akiwa katika Roho. Na haiwezekani mtu kusema ya kwamba Yesu ni Bwana isipokuwa akiwa katika Roho. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ninazungumza na watu ambao situation, hali za maisha, mapito, Watu waliokuzunguka, mambo yanayopangana, jinsi linatoka hili linakuja hili, yanaweza yakakuhamisha ukaanza kumwona Yesu haufai, ukaanza kumwona Yesu hawezi, ukaanza kumwona Yesu hana nguvu, ukaanza kumwona Yesu hatoshi, ukaanza kufikiri kitu kingine. Maandiko yamenizuia, yameniambia mtu hawezi kusema Yesu ni Bwana mpaka tu awe katika roho. Lakini pia mtu mwenye roho hawezi kukiri ya kwamba Yesu amelaniwa. Maana yake ni kwamba application ya maandiko haya, badilisha kile unachosema sasa. Umeomba wiki iliyopita, tumeomba next level. Leo unakiri nini? Kwamba ili next level itokee, kanuni moja tu inahitajika. Uendelee kung'ang'ana na kusema lile lile, hata kama hali haijawa, hata kama hali inatisha, hata kama hali inapingana, wewe uendelee kusema tu ya kwamba mimi ninamwona mme anakuja, mimi namuona mke wangu anakuja, namuona mtoto wa kiume anatokea, namuona mtoto wa kike anatokea, ninaiona ndoa iliyo njema. Uendelee kusema hivyo, kwa sababu tumeona Roho Mtakatifu anahusika sana na matokeo ya kile tunachotaka kitokee. Kama tunataka yatokee mambo mazuri, tukisema mabaya yatatokea mabaya, tukisema mazuri yatatokea mazuri. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Piga Yesu makofi. Maneno yetu ndio yanayotengeneza imani tulionayo, fikra tulizonazo, mawazo na maamuzi tunayoamini ndio yanayotuletea matunda. Kuomba tu hakutoshi. Kuomba tu tukafika tukasema amina haitoshi. Kinachohitajika, tuendelee kutangaza yale tuliyokuwa. Mimi inawezekana. Bwana asifiwe sana. Nataka nizungumze na wewe ambaye uko hapa umekata tamaa. Nataka nikwambie hivi, Mungu akikutazama anakuona wewe ndani yako kuna nguvu. Na jana alipokuwa unaomba aliyasikia maombi yako. Hajajibu, ndio unafikiri hajajibu, majibu yalishatokea, lakini huku kwenye ulimwengu wa mwili hujayaona bado. Siendelea kukiri tu ya kwamba yapo yanakuja yanatokea. Utakapoamini, Yesu anaenda kuachilia uwezekano. Yesu anaenda kuachilia huo muujiza. Yesu anaenda kuachilia hiyo promotion. Yesu anaenda kuachilia huo uponyaji. Yesu anaenda kuachilia hiyo baraka. Yesu anaenda kukuinua kwa jina la Yesu hai. Huyu Yesu anatembea kwenye kauli yako. Kauli yako itaamua yapi yatokee leo. Kauli yako itaamua yapi yatokee kesho. Ndio maana mwandishi wa Korinto wa kwanza anasema, kwa hiyo haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Wangapi tuna Roho Mtakatifu hapa? Wangapi wana Roho Mtakatifu? Wangapi wana Roho Mtakatifu? Kuna mahali pameandikwa, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya binadamu. Hata hivyo Mungu analeta jaribu sawasawa na uwezo wetu wa kutoka. Bwana asifiwe sana. Na yeye pia kuna wakati tu akiona tunaelekea kulemewa, atafanya mlango wa kutokea. Lakini yule mlango wa kutokea ukapata kutokea, Wakristo tunafundishwa kanuni hii ya kwamba endelea kuamini ya kwamba Yesu alishakwisha kutenda, Yesu alishakwisha kufanya, Yesu alishakwisha kujibu, Yesu alishakwisha kufanya. Haleluya! Ukiamini hiyo yanatokea. Haleluya! Ukiamini hiyo yanatokea kwa jina la Yesu. Haleluya! Ukiamini hiyo ukatamka hayo, usibadilishe matamshi. Ukibadilisha matamshi, kuna mtu unamsaidia kufanya kazi ya kukushindilia. Wewe amini tu ya kwamba ninamwona mtoto wangu, ninaiona kesho yako iliyo njema, ninaona ugonjwa huu unatoweka, unanyauka kama majani, ninaona uzima unarudi, ninaona naishi maisha marefu, ninaziona baraka zangu zinakuja, nauona ushindi wangu mbele yangu. Ukiendelea kuzungumza hayo, Biblia inaniambia ya kwamba kuna matokeo yanatokea, kuna matokeo yatatokea, kuna mambo yatatokea, kuna mambo yatatikisa, kuna mambo Mtaa, kuna mambo yatatikisa kijiji, kuna mambo yatatikisa ukoo, kuna mambo yataitikisa familia. Kuna watu watashangaa watakapokuja kesho, watakukuta huko ulivyo ulivyo, kwa jina la Yesu aliye hai. Kazi yangu ni moja tu, nimesimama hapa na kuletea ujumbe unaosema ya kwamba kuielekea hatua yako ya pili katika mtazamo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka nini? Anataka uendelee kuamini tu na uendelee kutangaza kwamba mimi ni mzima, mama ni mzima, baba ni mzima, mwanangu ni mzima, biashara yangu imekuwa, huduma yangu imekuwa, kila kitu ulicho nacho uamini kinaenda. Haleluya! Pigie Yesu makofi. Muulize mwenzio naamini nini? Mwambie mwenzako naamini nini? Mwambie Roho Mtakatifu anasema nini kwako? Roho Mtakatifu anasema kitu gani kwako? Mwambie Roho Mtakatifu anasema kitu gani kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutatoka hapa tulipo. Amen. Nisikilize, hatutatoka hapa tulipo. Si kwa maana ya kwamba hatutatoka hapa kwenda nyumbani kwetu, hapana, tutakwenda. Lakini inamaanisha hatutatoka hapo tulipo mpaka tujione sisi ni watu tuliohama kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili. Jione ni mtu aliyehama kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili. Bwana asifiwe sana. Jione wewe mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho kwamba wewe sio wa kawaida, umehama hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana asifiwe sana. Wewe anza kujiona kwamba umehama. Usishughulike na mambo madhaifu yaliyotokea. Wacha kushughulika na kile watu wanachokuona wewe ulivyo. Wacha kushughulika na vile watu walivyokuambia wewe ukoje. Hata kama jana ulikuwa na historia namna gani, nimesimama hapa kukwambia hii ndiyo kanuni bora ya kiroho, ni kwamba mtu na ajihesabu ya kwamba, Mtume Paulo anasema sisi watu na watu hesabu ya kwamba sisi tu watumishi wa nani tena aliye hai. Mtume Paulo anasema watu hesabu, yani watuone. Lakini wakati watu wanawahesabu, Mtume Paulo yeye alishakwisha kujihesabu ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Anasema mnifate mimi kama ninavyomfuata Kristo aliye hai.